Nikasema ila na wewe una maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hichi kitabu nakiuza shilingi 10,000, ukikihitaji kipo, kinaitwa Nyakati Ngumu Hazidumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na kitabu kingine kiko tayari kinaitwa Kuwa Mkuu na Kutenda Makuu. Kuwa Mkuu na Kutenda Makuu. Moja ya eneo nitakalolifundisha leo liko kwenye hicho kitabu, hicho kipengele kinaitwa Vita ya Wakuu na Ukuu. Vita ya Wakuu. Kwa hiyo nataka nifundishe kipengele kidogo kwenye hicho kitabu, tutakiona na kitakuwa na chenyewe kinauza kwa shilingi 10,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, watumishi wa Mungu. Wewe tu ifurahie tu pia hiyo. Amen. Amen. Kuna kitu Mungu aliniambia. Unajua Mungu anapoweka vitu ndani yetu inabidi tuviweke kwa watu. Tuvipeleke kwa watu. Kwa Mungu anapoweka vitu ndani yetu tunatamani kuvipeleka kwa watu. Na tunapelekaje kwa watu ambao hawako Buzuruga? Tunavipeleka kwa njia ya vitabu. Lakini na wewe pia unaweza ukavipata kwa njia ya vitabu. Amina, watumishi wa Mungu. Vita ya kiroho. Vita ya kiroho. Hili ni somo ambalo natamani tutumie dakika chache tulimege kidogo tujifunze kwa habari ya vita ya kiroho. Siku ya Ijumaa tulikuwa na ibada hapa tukafanya na maombi mazuri sana. Mungu alikuwepo na alitusaidia. Alitusaidia. Yaani wale waliokuwepo wanaelewa na nazungumza kitu gani. Tulikuwa tunajifunza kwa habari ya jinsi maombi yanaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Lakini pia tukimaliza tuliangalia tu kidogo na Roho Mtakatifu akatuelekeza kuomba. Kwa hiyo tukawa tumeomba mpaka muda ulipoendelea. Sasa hili somo likusaidie habari ya vita ya kiroho. Watumishi wa Mungu, nisikilize vizuri. Vita ya kimwili unayosikia zinapigwa huko duniani au ambayo unaweza ukapigana nayo wewe ya kimwili, nguvu yake katika 100 ni 10%. Lakini vita ya kiroho ina nguvu sana zaidi ya 90% katika 100. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana kushinda vita ya mwili. Nikigombana na fulani kwa kimwili kikawaida, ni rahisi sana kwenda kuyajenga na kumalizana. Lakini vita ya kiroho ina nguvu kuliko ambavyo tunafikiri. Na kati ya masomo ambayo kanisa linatakiwa kujua, linatakiwa lielewe, ni kwa habari ya vita ya kiroho. Kwa sababu moja ya taasisi ambayo Mungu ameiamini akaiweka kuwa balozi hapa duniani ili ya kwamba itumike kama silaha ya kupambana ya vita ya kiroho ni kanisa. Naposema kanisa sizungumzii jengo. Kanisa ni mimi na wewe ambaye Yesu Kristo anakaa ndani yetu. Sisi ni mahekalu.